Nasemaje waandishi wa habari?
Watu wengi wanasema hii haijawahi kutokea umati huu.
Haiwezi kutokea wala haiwezi kutokea kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda Yanga inazidi kuongeza mashabiki wapya. Shabiki mpya mmemuona, au sio bwana? Mwarabu wa nguruka sasa hivi tunaye, au sio bwana? Haji Manara mtaalam fundi manyumba yuko pale. Sasa kuna shida tuongeze na yule ametoka kule na kijiji chake, au sio bwana? Ndio tafsiri ya neno kamserereko, au sio bwana? Wametuletea Simba, tunawafunga goli nyingi, kamserereko. Tunasajili vijana, Simba wanasajili paka madingi, kamserereko.
Mlikuwa mko upande tofauti kati ya wewe na Haji Manara. Leo mko katika upande
Tuko pamoja, tushasameana mama, usiniletee kelele. Tushasameana, tuko pamoja, tunapendana, mwa. Mambo ni mazuri ya.
ule utani sasa.
Sasa hivi ni semaji la kimataifa, Haji Manara mtaalam, mtu wa maana kabisa. Na sisi lengo letu ni moja, tutawasema, tutawafunga, tutafanya kila kitu, tunataka tuwazidi kila siku. Kila kitu ambacho sisi na wao tuwazidi. Kuwasema sana, kuwafunga sana, kuwazomea sana, kila kitu tunawazidi paka zambi. Da Young African, chama la wana. Bana, naomba mniache niingie VIP. Sisi ni watu wa VIP.
Usemaji bado unaitaka?
Nini siwezi kuitaka. Haji Manara kaja, yuko pale, niko napambana naye ili angoke kule na kangoka. Kaja huku, tunawaachia ni professional zao waendelee. Mimi naendelea na kazi yangu ya mziki na Blue Chawa wa Diamond Platnumz.
Na wanasema kwamba Yanga mko serious sana na shughuli kuliko hata ubingwa.
Sawa, tutaona, si ndio tunaanza msimu. Msimu ndio unaanza, tutaona kama kweli tuko serious na siku ya wananchi au ubingwa. Sisi tunamfunga yoyote, tunachukua kombe mechi 15 bado. Mwambwamwe.
E bana, mtazamaji, hapa ni kwa Mkapa na leo ndo mwananchi, bado tunaendelea kupiga story na mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa Mkapa. Habari yako?
Safi safi.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Baraka aka vyombo vya habari.
Ndio. Yanga unaiona wapi msimu ujao?
Msimu ujao naiona ile kombe la dunia.
Watu wanatamani kukujua wewe vizuri. Hii hapa ni jinsi ulivyo au ni kwa sababu tu leo siku ya mwananchi?
Hivi jinsi nilivyo na pia hata siku ya mwananchi inachangia.
Ndio. Mchezaji wenu wa Yanga unampenda sana?
Mchezaji wote nawapenda ila akiwepo Makambo, akina Mkoko wote kwa kweli nawapenda.
Haji Manara unamfahamu vipi wewe?
Haji Manara namfahamu vizuri sana kabla hata hajaingia Simba, wakati kipindi yupo Yanga. Katoka upande wa pili, kawasaliti, karudi nyumbani.
Ndio. Unadhani Haji Manara ataongeza kitu gani katika timu yenu ya Yanga?
Ataongeza, hakuna atakachoongeza zaidi ya uhamasishaji tu.
Ndio. Msimu ujao Yanga inaweza kushinda vizuri na Simba na mkatoa ubingwa?
Mapema sana. Kabla ligi haijaisha.
Mapema sana.
Kabla ligi haijaisha baba.
Leo mna mechi ya kirafiki dhidi ya timu bora sana kutoka Zambia. Unadhani mtaibuka na ushindi leo?
Bao mbili.
Bao mbili.
Mzee atawajaza huyo, mzee wa kuwajaza na Mayele.
Na Mayele. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga. Yaani cha kwanza wamenifurahisha, wameitikia wito. Nguvu hii iwe moja kwa moja paka ligi iishe.
Mpaka ligi iishe. Asante
Na amani, tutachukua ubingwa mapema sana kabla ligi ya kuisha.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Kaka vipi?
Hapo fresh kabisa, fresh bomba.
Mzima. Bana, hii Yanga leo mashabiki wanaonekana wanaenda kujaza huu uwanja. Unadhani jeuli hii Yanga wameitolea wapi? Kitu gani ambacho kimewafanya wajiamini kiasi kwamba waje kujaza huu uwanja?
Yaani kwa sasa hivi ninavyofikiria ni tofauti na kipindi cha nyuma msimu uliopita. Ila kwa msimu huu wa sasa hivi mimi najua ni Yanga ambayo si nikwambie vipi yani jinsi ilivyokuwa. Yaani imejengeka na imeboreka na niko vizuri. Na sisi kama mashabiki ndio maana tunazidi kumiminika kama hivi.
Haji Manara unamfahamu vipi?
Haji Manara tunamfahamu kama kijana wetu ambaye tulimkuza wenyewe katika klabu yetu ya Yanga Afrika. Alienda Simba kwa kikazi tu, lakini ameamua kurudi nyumbani. Kwa hiyo tuko naye bega kwa bega, kwa mikono miwili tumempokea kwa niaba ya kusupport chama letu la wananchi Yanga Africa Sports Club.
Ndio.
Yeah.
Kuelekea msimu ujao ni mchezaji gani ambaye Yanga wamemsajili wewe umefurahishwa sana naye?
Kwanza kwa wale wote napenda kuishukuru uongozi wa Yanga Afrika ikiongozwa na mdhamini wetu GSM. Kwa kweli umefanya kitu tofauti tofauti na msimu uliokwisha. Umetuletea ambao wachezaji ambao wenye uwezo wa kucheza Yanga Afrika, ambao kiasi cha kwamba tuna imani kabisa msimu huu 2021 2022 tutachukua taji letu la ligi kuu na tutafanya vizuri katika klabu bingwa Afrika. Ndio hiyo bosi.
Swali la mwisho kwenu nyinyi mashabiki wa Yanga ambaye leo mnatarajia burudani kutoka kwa timu yenu ambayo mnaipenda.
Yanga imemkaribisha HAJI MANARA. Na HAJI MANARA inavyosemekana ni mhamasishaji tu na alifanya vitu vingi sana alipokuwa Simba. Unadhani HAJI MANARA kwa kuhamasisha kwake Yanga itakuwa kama Simba ya msimu uliopita?
Yaani kwa mimi ninavyoona ni mabadiliko makubwa kwa sababu ni mhamasishaji mkubwa sana. Umeona? Ndio maana hata yeye mwenyewe imemvutia. Imemvutia na ndio maana akaamua kurudi nyumbani. Ni kwa sababu ya muda mrefu hatukuwa naye sisi. Kwa hiyo HAJI MANARA kama mimi ninavyoona, kwa mimi nilotoka mkoani, nimetoka Mafinga mpaka kufika hapa, ni mwitikio mkubwa sana niliopata. Umeona? Pamoja na kusikia HAJI MANARA karudi sina nani, ila kikubwa zaidi ni wachezaji. Wale waliosajiliwa na mimi nimekuja kuwashuhudia leo.
Simba imefanya usajili. Sitaki kuamini kwa usajili wenu mlioufanya eti ndio Simba atakuwa mlaini kiasi hicho. Wewe unaiona wapi Simba ukizungumza, ukiachana ushabiki wa Yanga, ukiwa mshabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, unaiona wapi Simba?
Simba, mimi nikawa mpenzi wa mpira na shabiki na wanachama Yanga Afrika. Simba ni timu nzuri, timu nzuri ambayo ni wapinzani wetu kwenye ligi na wanafanya vizuri, hatuwezi kuibeza, ila isipokuwa kutokana na changamoto tulizokuwa nazo kipindi miaka miwili mitatu ya nyuma iliyopita, na sisi tumeamua kuimarisha timu yetu katika ubora ambao wenye kustahili kwa kimashindano ya tisi, mashindano ya ligi kuu na mpaka mashindano ya kimataifa. Tuna imani tutafanya vizuri katika timu yetu, ila cha msingi tu tunashukuru uongozi wa Yanga Afrika tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mshindo Msolla na benchi la ufundi na wadhamini wetu GSM kwa kuliona hilo, kuamua kuwa bega na bega kwa pamoja na sisi wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika kuhakikisha timu yetu inakuwa vizuri. Cha msingi na Yanga Afrika napenda kuwakumbusha mashabiki na wanachama tujiunge kwa pamoja, tuisupport timu yetu tuweze kufanya vizuri msimu ujao, tuchukue kombe letu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, kwanza kabla ya yote napenda kufurahi na kushukuru wamejitokeza kwa wingi ambao siku leo mwananchi. Kama unavyoona umati watu umefika, uwanja utajaa. Kwa jinsi gani walivyokuwa na mapenzi na timu yao ya Yanga Afrika, ndio maana wamejitokeza kwa wingi. Yanga oye!
Na niko vizuri. Na sisi kama mashabiki ndio maana tunazidi kumiminika kama hivi.
HAJI MANARA unamfahamu vipi?
HAJI MANARA tunamfahamu kama kijana wetu ambaye tulimkuza wenyewe katika klabu yetu ya Yanga Afrika. Alienda Simba kwa kikazi tu, lakini ameamua kurudi nyumbani. Kwa hiyo tuko naye bega kwa bega, kwa mikono miwili tumempokea kwa niaba ya kusupport chama letu la wananchi Yanga Africa Sports Club. Yeah.
Kuelekea msimu ujao ni mchezaji gani ambaye Yanga wamemsajili wewe umefurahishwa sana naye?
Kwanza kwa wale wote napenda kuishukuru uongozi wa Yanga Afrika ukiongozwa na mdhamini wetu GSM. Kwa kweli umefanya kitu tofauti tofauti na msimu uliokwisha. Umetuletea ambao wachezaji ambao wenye uwezo wa kucheza Yanga Afrika, ambao kiasi cha kwamba tuna imani kabisa msimu huu 2021 2022 tutachukua taji letu la ligi kuu na tutafanya vizuri katika klabu bingwa Afrika.